Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Rahmani Rahim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelee kumpongeza kaka yetu Sheikh Abubakri, mwenyeji wetu, na Mungu ampe taufik ya kulisimamia jambo hili. Lakini pia niwaombe kaka zangu, tumpe kila aina ya ushauri wa kuliboresha hili jambo ili kila mwaka liwe na tatawuri iliyokuwa kubwa, kwani leo ameisimamisha dunia. Dunia mzima leo inafuatilia tukio hili ambalo linaendelea hapa Shinyanga. Kathara Allahu amthalahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya kwanza kumshushia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayojulikanwa na Waislamu wote duniani, Suratul Alaq. Mwanzo wa sura ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na kongamano hili. Aya zile zina mahusiano ya mia kwa mia na topic ambayo imeletwa na moderator wetu Sheikh Muharram Mziwanda ya malezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Iqra bismi rabbika. Haya maneno mimi ndiyo yanayonitosha. Iqra bismi rabbika, ili muelewe ijazun Qur'an ilmi, ushindi wa kisayansi wa Qur'an. Kila siku kuna istinbatat ambazo wanazuoni wanazileta ndani ya Qur'an zinazothibitisha kuwa Qur'anun mu'jizatun khalida. Mojawapo ni hii istinbati ambayo mimi Mdengereko ninaileta hapa kwenu. Iqra bismi rabbika. Aya hii tunapata wapi malezi sahihi? Mwanafunzi, katika hii aya umepewa vitu viwili, alqiraa walhadhru, kusoma na kujizuia. Wazungu wanaita reading and blocking. Sallallahu ala Muhammad. Aya inakuruhusu na inakustopisha na inakusimamisha. Soma. Baada ya kusoma kile ulichojifunza katika kusoma, unapotaka kukitumia, bismi rabbika, anaridhika nacho. Narudia tena, unaposoma, baada ya kusoma kile ulichokisoma unapotaka kukitumia au kuacha kukitumia, bismi rabbika, anaridhika nacho, amekuruhusu. Sheikh Kidago ni mwanasayansi wetu, tunajivunia naye. Wewe umekuwa ni bingwa wa sayansi. Nyuma yangu hapa kuna kaka yangu daktari. Udaktari wake umemfikisha mahala hakuweza kumbadilisha mwanamume akampa maumbile ya mwanamke, mwanamke akampa maumbile ya mwanamume kwa taaluma yake. Taaluma yake imemfikisha hapo. Tunarudi katika ayatu tarbia, iqra bismi rabbika. Wewe daktari, amekuruhusu kutumia elimu yako hiyo? Sijui mnanielewa? Aya hizi mbili tu, Iqra bismi rabbika. Mimi nimesoma ulumi nilizokuwa nazo, nina uwezo wa kumpeperusha mtu kichawi. Kwa mfano, ala sabili mithali, mfano kwamba elimu nilizozisoma au kaka yangu Sheikh Walidi elimu alizozisoma ana uwezo wa kumpeperusha mwanadamu kichawi. Kwa elimu uliyokuwa nayo, bismi rabbika, ushasoma, kwa sababu iqra bila hudud. Wewe kuyanga katika kusoma, kuyanga tu, la hududi fil qiraa, la hududi fil qiraa, soma, lakini bismi rabbika inakuguide, inakuguide. Mtaalamu wa IT ana uwezo wa kuitengenezea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vyeti vya kidato cha sita original kupitia taaluma yake ya IT, lakini anaweza akatakiwa mtaalamu yule yule kwa kompyuta ile ile atutengenezee cheti cha form 6 cha forgery, cha ghushi, kwa taaluma yako uliyokuwa nayo ambayo Mungu amekwambia iqraa, hiki unachotaka kukifanya hivi sasa, bismi rabbika, anaridhika nacho? Mai hiki unachotaka kukifanya hivi sasa, bismi rabbika, anaridhika nacho? Wanasayansi aliwataja kaka yangu Sheikh Yusuf Kidago, wale wanaomtengeneza robots. Swali hili maana yake kwa Muislamu aliyefikia hatua hiyo ya kuwa na elimu ya kumtengeneza robot, kwa sababu marobot si maroboti yote ni haramu. Baadhi ya maroboti tunalazimika Waislamu kuyatengeneza kwa mahitajio maalumu, sio kakangu, au sio? Kuna baadhi ya mahitajio maalum marobot kule Gaza, Muisraeli katika zile anfaq, mahandaki ya Hamas, mwanzoni walijitia wao wenyewe kwenda kukagua, wamemalizwa wengi. Kwa teknolojia waliokuwa nayo wameyatengeneza maroboti yaingie sasa kwenda kufanya ukaguzi na kupiga picha ili kunusuru nafsi zao. Pale wametumia ilmu, wametumia ilmu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii iqraa bismi rabbika ni ayatu tarbia, ni aya za kimalezi, reading and blocking, alqiraatu walhadhi. Unasoma na hapo hapo Mwenyezi Mungu anakupa hiki unachokisoma na unapotaka kukifanyia kazi. Mimi nimekuruhusu, nimekupa ridhaa. Ndio maana ya bismi rabbika, iqra, soma min ghairi qaidin. Lakini unapotaka kuifanyia kazi ilmu yako, bismi rabbika. Na ndiyo maana katika Majma'ul Fiqh al-Islami al-Alami duniani kule Egypt, madaktari hawa wanapokuja katika kuidadavua fiqhu tatbiq. Jamani, sisi katika elimu yetu imetufikisha mahala tuna uwezo wa kulichukua jicho la nguruwe. Taaluma yetu imetufikisha jicho la nguruwe tukamwekea mwanadamu na akawa anaona vile inavyotakiwa. Sasa nyinyi mlioelewa bismi rabbika, hebu tupeni ijaza, hili jambo tulifanye au tusilifanye? Sallu ala Muhammad. Angalia wanavyopeana pasi, kama shekhe anatupa pasi hapa. Wataalamu wa kisayansi elimu yao imewafikishia katika hatua hiyo kwamba tuna uwezo wa kulitoa jicho la nguruwe. Jicho la nguruwe tumelifanyia mukarana, lina mahusiano yote na jicho la mwanadamu. Sasa nataka tumnyofoe huyu ambaye kaondokewa na jicho, tumwekee hili jicho. Tuambieni nyinyi mlioifahamu bismi rabbika, mnaturuhusu tufanye? Mimi sina jibu, lakini natoa mfano ili hawa wanasayansi wa Kiislamu wasifanye jambo ambalo kwa sababu wana ilmu wakamuudhi Mwenyezi Mungu. Nimalizie maneno yangu kabla ya kuwakaribisha mashehe kupitia Dr. Abdullahi Muhammad Darazi alimun jami'i Misri, mwalimu huyu wa University of Cairo mwanzoni mwa karne ya 20 ameandika kitabu chake kinazingatiwa katika vitabu mu'tabar katika upande wa ad-din, amekiita hivyo hivyo ad-din, Dr. Muhammad Abdullah Darazi. Na nukuu maneno yake ambayo yana mafungamano ya 100% na kongamano letu. Alisema, min al-khata'i al-bayyin an nadhunna anna fi nashri al-ulumi wathaqafat wahdaha dhamanan lissalam watarbiyati al-khulqi, la, lianna al-ilma silahun dhu haddaini yasluhu lilhadmi kama yasluhu lilbinai wattamir, fala budda min raqibin akhlaqiyin yuwajjihuhu ila alkhairi alinsaniya la ila alsharri walfasad. Mwisho wa kunukuu maneno ya Dr. Abdullah Muhammad Darazi. Anasema katika kosa la wazi kabisa linalofanyika duniani ni kule kuboresha mitaala ya kielimu kama serikali yetu inavyofanya. Unaingia katika sebule ya mtu unakuta min awwaluhu ila akhiruhu kuna nini? Kuna vyeti mwanzo mwisho, kuanzia vyeti vya KG mpaka PhD. Dunia inahamasisha watu wawe na vyeti vingi vya kitaaluma. Hili ni kosa ambalo Darazi anasema tunaendelea kulifanya na tunajiridhisha kwamba watu wakiwa na elimu nyingi basi tutakuwa tumeshayaganga maadili, watakuwa na maadili hawa watu. Wakati tunashuhudia profesa wa Kijerumani mwenye PhD ya kisayansi ya utengenezaji ndege na profesa wa Kihispania mwenye PhD ya IT, huyu mwanamume huyu mwanamke, hawa wote ni maprofesa. Mmoja anamtafuta profesa mwingine, anamfanya kuwa ni mshenga, anampa barua ya kwenda kumchumbia profesa mwenzake ambaye yeye ni bingwa wa kutengeneza ndege duniani. Hawa ni watu watatu, maprofesa watupu, wana ilmu ambazo ndio kikomo cha ilmu hapa duniani. Mwisho wake wanatengeneza ndoa ile ambayo kaizungumza Sheikh Yusuf Kidago. Sasa kitendo hiki cha kuona kwamba watu wakiwa na taaluma nyingi ndio tutakuwa na maadili makubwa ni kosa. Kwa sababu gani? Lianna alilma silahun dhu haddaini, elimu ni upanga unaokata wapi na mbele na nyuma. Yasluhu lilhadmi watadmir, ina uwezo wa kufanya kazi wa kuchakaza kila kitu. Kama yasluhu lilbinai watamir, kama vile inavyoweza kufanya kazi elimu ya kuimarisha na kukijenga kitu. Kwa hiyo Darazi anasema fala budda min raqibin akhlaqiyin yuwajjihuhu ila alkhairi alinsaniya, ni lazima apatikane raqibun akhlaqi. Kila msomi, ninyi wanafunzi mwe na raqibun akhlaqi. Mimi hapa ninapokaa kama kaunta, kaunta ni nani? Keshia. Imenijia cheki ina tarakimu 3 0 1 na 0 0 nyingine mbele 3. Hii inaitwa shilingi ngapi? 1000. Lakini kuna upenyo katika ile cheki, mimi naweza nikaongeza sifuri nyingine. Kitu gani kitakachonizuia mimi kwa elimu yangu hii au ile signature ambayo kwa elimu yangu ninaweza nikaifanya ikaniruhusu kutoa fedha au kuchukua fedha? Kitu gani kinachonizuia? Abdullah Darazi anasema hii ni raqibun akhlaqi. Kila alim yambaghi lahu an yakuna lahu raqibun akhlaqi yuwajjihu ila alkhair alinsaniya.
Sallallahu ala Muhammad.
Kinachonifanya mimi niache kuongeza hizi namba huku mbele Badala ya kusomeka 100,000 ikasomeka 1,000,000. Ni hiraqibu akhlaqi ndiyo inayonikataza kwamba haya si maadili, hata kama elimu inakuruhusu usifanye hivyo. Kwa hiyo dunia imepungukiwa na raqibun akhlaqi. Tuna wasomi, wasomi wanakaa wenye level za advance mpaka PhD, wanaitazama dunia, wanasema hii dunia imepungukiwa na kitu. Kitu gani ilichopungukiwa nacho? Sio raqibun akhlaqi. Wanasema hii dunia inatakiwa iwekewe siku maalumu ya kuongopa. Hawa ni wasomi, wasomi bobezi, wamekaa wanalipana pesa ambazo ni michango yetu. Yaani ukisikia mtu yeye ni mjumbe wa Umoja wa Mataifa, wewe Mtanzania unachangia kodi yako katika pesa anayolipwa. Hii ulijue kwanza. Usilalamike na kodi tu ya ndani ya Mama Samia, yule naye unachangia kumlipa. Wanakaa kwenye kongamano, wanatuwekea siku ya tarehe 1 April kila mwaka. Kila mtu ana fursa siku hiyo ya kuongopa rasmi, na ukiongopa hata lile jopo la kina Tundu Lissu wote duniani wakaitana wakupeleke mahakamani, wewe umechomoka, kwa sababu umeongopa katika siku ambayo kuongopa ni fardhu aini. Raqibun akhlaqi. Na Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mimi mchango wangu ulikuwa ni huu. Sasa Sheikh Mziwanda akanipa mtihani. Sijajua Sheikh Izzuddin umemchagulia basi gani? Ah, basi. Basi. Basi nimkaribishe hapa kwanza Sheikh Jongo. Sheikh Jongo aje, kisha na yeye atamuinua anayemfuatia, na anayemfuatia atampa mwenyeji wetu mwishoni, kama nimeenda sawa, vinginevyo weka taadili.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.